Tunaianza siku kwa stori kubwa. Karibu sana, leo ni siku poa sana, siku inaanza vizuri sana. Ukipata stori mbalimbali, stori kubwa, siku yako itakuwa poa sana. Kuna mengi ambayo utayafahamu hapa hapa Real Time TV. Unaambiwa kwamba raia wa China Huang Moyang mwenye umri wa miaka 22 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji ya wazazi wake wote wawili, ambapo inadaiwa ameweza kuwaua baada ya kumzuia asirudi tena Uingereza wakati huu wa kipindi cha corona hadi corona itakapokaa sawa. Sasa unaambiwa Huang aliweza kurudi likizo China akitokea Uingereza. Wazazi wake wakamwambia atulie China kwanza asirudi Uingereza. Ukaibuka ugomvi mkubwa sana hadi kupelekea kuweza kuwaua baba yake ambaye alikuwa ni mwanasheria na mama yake ambaye alikuwa ni profesa. Sasa polisi wanasema baada ya kuwaua aliweza kutorokea Cambodia, ameweza kukamatwa na kurudishwa China ambako atafikishwa mahakamani. Miili ya wazazi wake ilikutwa kwenye bweni moja la shule katika mji wa Nanning kusini mwa China, na miili hiyo ilikaa pale kwa siku kadhaa kabla ya kuweza kugunduliwa. Polisi wanasema watoto waache uhuni, huwezi kuwa wazazi kisa Uingereza. Lakini story nyingine kubwa, kuna story kuhusiana na Wina Jambazi na Luza Polisi. Unaambiwa inadaiwa kuwa mwaka 1958 Robert Lane kutokea New York Marekani aliwapa majina yenye utata watoto wake wawili wa kiume, ambapo mmoja alimuita Wina, yani mshindi, na mtoto mwingine akamuita Loser, yani mtu aliyepoteza. Baadaye mke wake alisema jina la Loser sio kwamba alimchukia, bali alikuwa na lengo la kutafiti kujua kama majina yataendana na uhalisia wao maishani. Hatimaye Loser alisoma kwa bidii akapata scholarship huko Pennsylvania na kujiunga na jeshi la polisi. Anasema nimejaribu kubadili jina nikajiita James, ila wachache wananiita James au Jimmy, lakini wengi wananiita Loser. Askari wenzangu wanafupisha wananiita Lu, ikimaanisha loser. Kwa upande wa yule aliyeweza kumuita Wina, amekuwa ni mhalifu na jambazi wa kutupwa akiwa amekamatwa zaidi ya mara 10. Sasa stori nyingine na stori kubwa, unaambiwa bilionea wa Marekani Charles Finn mwenye umri wa miaka 89 amegawa fedha zake zote zipatazo dola za Kimarekani milioni 8 ili zikasaidia wenye shida duniani, ukiwa ni mpango wake wa muda mrefu kusaidia watu akiwa bado hai ili afurahie matunda yake kwa kuyaona. Finn ambaye kwa sasa afya yake haiko vizuri amekuwa akitoa misaada kwa miaka 38 sasa, na sasa hana nyumba wala gari, bali amepanga nyumba ndogo huko San Francisco. Amebakiwa na vitu vichache tu ikiwemo saa yake ya kawaida ya mkononi na pia moja ya viatu. Finn ambaye katika maisha yake katika ndege alikuwa anapanda economy class, anataka mabilionea wengine kuiga mfano wake wakiwa hai, akisema kwamba huo utajiri utakuwa ni kazi gani kama hautotumia vizuri. Dunia imejaa watu wengi wasiopata hata chakula cha kutosha. Na huyo ndiye Finn bana, ameweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwa miaka takribani 38 akiwasaidia watu. Unamkumbuka nani ambaye ashawahi kukusaidia wewe ukasema da, hawa watu wenye pesa of course wana roho nzuri? Anyway, unaambiwa pia mtandao wa Daily Mail wa nchini Uingereza na New York Times ya Marekani iliwahi kuripoti kwamba headphones za Beats ambazo ni product ya mazao la Dr. Dre ambazo kwa sasa zinauzwa kwa bei mbalimbali, hata nyingine kuuzwa hadi 800,000 kwa moja. Unaambiwa mtaji wa kutengenezea headphone hizo kwa headphone moja ni dola za Kimarekani 14, sawasawa na fedha za Kitanzania 32,000. Madizaina wa earphones waliingilia kati na kusema kinachofanya bei iwe kubwa sio uzalishaji bali ni brand name. Jina la Dr. Dre limeweza kutumia pesa nyingi sana kuweza kusimama. Hata hivyo, US dola 420 ni ndogo sana kwa watu kununua hizo headphone zenye jina lake, inapaswa ziweze kuongezwa bei. Ni watu gani maarufu hapa Bongo upo tayari kununua bidhaa zao kwa namna yoyote ile, hata akikuuzia 800,000 au 100,000, ili hali ukitoka nje tu hapo unakutana na bidhaa kwa bei rahisi sana. Anyway, tukiwa tunamalizia story kubwa na story ya michezo kwa siku ya leo, unaambiwa Juan Mata ameweza kufunga bao lake la 50 kwa Manchester United tangu aweze kujiunga na klabu hiyo Januari 2014, na Antonio Martial akiwa anaongoza akiwa na mabao 71 na Marcus Rashford yeye akiwa na mabao 69, ndio wameweza kufunga zaidi yake. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Ili kwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunaamini katika muda wako Enjoy kuwa nasi kila siku. Bye bye.